2020 tumeahidiwa vitu vingi sana ambavyo vinaenda kutokea katika tamasha la Sauti za Busara ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi wa pili tarehe 13 mpaka tarehe 16 Zanzibar. Leo tuko na Wakazi pamoja na Chantel, right? Ni msanii ambaye yuko chini ya Wakazi. Atatuambia Wakazi naye kaanzisha lebo au ni kundi au ni nini. Atafunguka vitu vingi hapa. Na ni mmoja wa wasanii ambao wataenda kuperform kwenye tamasha la Sauti za Busara. Wakazi. Nahisi ni mara ya kwanza kwenda kufanya tamasha au kwenda kuperform kwenye tamasha la Sauti za Busara, right?
Yes.
Yeah, tumejipanga vipi kwa sababu tumeambiwa vitu vingi. Wameongea hapa wazee wenyewe, wameahidi vitu vingi sana ambavyo vinaenda kufanyika. Umevisikia na umevielewa. Kama msanii unajipanga kwenda kufanya kitu gani cha tofauti?
Ni kufanya kile ambacho tumezoea kukifanya, ila tunaongeza tu vionjo vya ziada, kwa sababu of course tamasha kubwa lazima uweze kupa kitu extra cha kufanya uweze kukumbukika. Tuli brand set yetu ambapo ni Wakazi with Mopao Jazz and the Black Pearls. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho tumekifanya, na kwenye mitandao ukiangalia unaiona ile pale, na tutafanya show za test run tunaziita hizi kadhaa, ambao moja tumefanya jana Goethe Institute, nyingine tunakuja kufanya Slow Leopard in a couple of weeks, siku mbili kabla ya kwenda Busara. So hicho ni kitu cha kwanza tumekifanya. Alafu kwa kufanya hivyo ni kwamba tumeweka hip hop, jazz music pamoja na R&B soul, tumevicombine kuwa one entity. Ndio maana hiyo Wakazi with Mopao Jazz and the Black Pearls. The Black Pearls basically ni upcoming artists ambao wana vipaji vya level ya juu, lakini bado hawajazama kwenye game kivile, bado ni wapya kidesign fulani, ambao ndo kina Chantel, kina Chite Mary, kina Frankie Mayston, ambao kwa mfano Frankie asha release kazi zake kadhaa, kwa kidogo anafahamika yeye, lakini Chite na Chantel watu hawafahamu. Wanafahamika zaidi kwenye ulimwengu wa mitindo na mavazi, mitindo, mambo ya modeling, mambo ya designing, naona na styling. So hivyo ndivyo ambavyo wanajulikana zaidi kwa sasa hizi, lakini ni wanamuziki ambao wako vizuri pia. So mimi vile vile kwa sababu huwaga napendaga kutoa opportunity kwa wasanii wengine na nasikilizaga mtaani vipaji vipya, so nikasema okay, sio mbaya katika hiyo nafasi shavu niliyopewa na mimi niweze kulitoa shavu kwa watu wengine ambao wanaweza wakaniongezea mimi thamani, lakini na wao wakawa wanajitambulisha kwenye ulimwengu wa muziki as well. Na initiative inaitwa Ukipewa Shavu Toa Shavu. Toka kipindi kile tunafanya uzinduzi wa album ya Kisimani, naona kina Frankie waliperform, kina Clint Fierce waliperform kwenye event yangu, na band kina Jolie nilimweka aliperform, ehe. And then after that hata kuna show ya Castle Light and Lock, hata nilivyokuja kufanyaga Fiesta nilimchukua Atan, nilienda naye akanifanyia vocal, na hata nilivyokuja kufanya Castle Light and Lock kina Chantel alikuwepo. So hii sio tamasha kubwa la kwanza yeye kufanya, kina Naomi Sia, unaona, na hata mwanangu Pili MC wa SSK alikuwepo, Grace Matata, so na Frankie pia. So basically unakuwa lazima unatoa opportunity. Mimi nakumbuka nilikuwa benchi, watu wanapata mashavu afu hata wakuite wanakuchunia ile. Kwa nikasema mimi lakini ili uweze kuikuza sanaa, nikija kupata opportunity lazima niweze kuincorporate kila mtu. Sio muda wote atalipwa, sababu sometimes ile stage yenyewe ni malipo, lakini sometimes hata malipo anayapata so that aweze kuwa enjoy ile kwamba impe chachu, sababu imagine mimi ndo nikiwa the main artist how much I will make au nini nini, unajua inakupa ile hamasa ya kuweza kujituma zaidi na kufanya vizuri zaidi. So that's what tutakuwa nao. Seti tumepewa heshima, seti ndefu, kwa tumeandaa vitu vya kutosha. Unaona, kutakuwa kuna dancing, kutakuwa kuna choreography dance pale, vocals wa maana, bendi ya maana, wakazi na michano kama yote. So surprise artists ambao wakubwa ambao nafanya nao kazi nao watakuwepo. So tumejiandaa vizuri kusema kweli, na bado tunaendelea kujiandaa. Tuna 2 weeks ni mazoezi tunafanya na hizi test run shows tunazifanya as well. So hopefully tutafanya kitu kizuri na watu watafurahia.
Okay, sawa. Nilipata comment moja kutoka kwa mdau mmoja, ni rapper, ni upcoming artist. Alikuwa anasema Wakazi bwana ni mnyama sana, yani hata swaga zake zile, sisi watu wa Uswahilini, marapa wale wa kitaa, kupata nafasi pale ni ngumu sana. Na hata ukiangalia hata wapinzani watu wanakuangalia kwa kufuatilia kwenye mitandao, zile live performance zile unafanya mazoezi, sijui rehearsal, sijui nini. Ile design kama zikaa kinyamwezi sana, hata wale watoto wa wale Waswahili wenzangu wale wanakuwa wanazigunia sana. Hii comment unaipokeaje na unaweza kuwaambiaje vijana kama hao?
Yeye amejiwekea limitation yeye mwenyewe, unaona, kwa sababu nitakwambia rehearsal nafanyia Ubungo, sifanyii Oysterbay wala Masaki. Ubungo mataa pale kuna madimbwi kama yote. Haya, anayekuwa na shoot zile clip ni mimi mwenyewe, kwa anaweza ajishoot mwenyewe, lakini zile official clip ambazo hata hazijatoka anashoot mtoto wa kijenge juu huko, sijui anaitwa Tony, Anatoka Maarusha huko. Bendi wale watu wa kanisani na wengine wanatoka Arusha, wanatoka mtaani Ubungo, msi wapi wapi, watu wale wale kawaida. Hao wote utamkuta Sinza, utamkuta Kinondoni, utamkuta Mikocheni, Dar es Salaam hii. Kwa sababu sometimes sisi tunajiwekea limits ya kuogopa vitu ambavyo hata hamna haja. Yaani wewe ukiinuka ukaamua ukafanya kitu kinatokea vile vile na unyamwezi wake. Labda sometimes ninavyoongea. Mimi kwanza actually nikiwa naongea siongei Kiingereza sana kuliko wasanii ambao hata nje hawajaenda. Yo, what's up, sasa wana nazo nyingi kuliko hata mimi ambaye maybe naweza nikasema naweza nikaziongea kihivyo kutokana na ilikuwa sometimes ndo lugha nayoongea muda wote. So si kwamba naweza nikaongea Kiingereza, ni kwamba unajipanga kiprofessional, fanya vitu, unajua vitu ukivifanya kwa mpangilio wa maana. Bongo tumezoea ile sagalabaga. Lakini ukivaa kwa mpangilio watu wanashtuka, ah, Kinyamwezi sana. Hamna, ni mpangilio tu. Unaona?
Sawa, Wakazi, tusiende sana. Tumeamua kuchukua marapa tu au tunachukua na wasanii wale ambao wanaimba, kwa sababu vijana wengi na naamini vijana wengi wanategemea kupitia platform yako kuweza kutoboa kama wanavyosemaga wabongo au kufikia mafanikio yao, malengo yao.
Hata naimba nilikuwa nafanya hata nampa mashavu. Naomi anaimba, Chantel anaimba, Frankie anaimba, hao wote wanaimba. Katika tulifanya Castle Lite Unlock ilikuwa ya rappers tu. That was a hip hop thing. Castle Lite ile cypher. Unaona kina Mike Toretto alikuwepo, Max Cortez alikuwepo, Fresh Light, Pablo.
Wagumu
Wote hao wote wana rap. Kwa hiyo opportunity is equal opportunity. Hata kwenye show yetu ya Zanzibar tunaenda na Desanda ambaye ni dancer slash choreographer. So it's like opportunities zinakuja kwa kila mtu. Sio kila mtu akifanya band zinakuja na saxophonist. Mimi nitakuwa namukiza. Kwa hiyo sio tu ile kwamba drum sijui nini na extra nani. Na gharama zingeongezeka tungeongeza hata na percussionist. So every entity, unajua kuna entity nyingi za muziki ambazo zinachukuliwa poa alafu zinasababisha unashindwa kujiongeza au kuongeza thamani ya kile unachofanya. Yaani kwa mfano unamchukua videographer alafu huyo unamwambia mwanangu afu piga na still. Kwa nini usichukue mtu wa still alafu picha alafu kuna video wako wawili tofauti.
Nakubali.
Kwa hiyo kuna hizo haja.
Tumeona nini? Mimi naona wasanii wengi sasa hivi lazima wapate vijana ambao wanawasupport, mbali na kuwasupport hao vijana waweze kufikia malengo yao kwenye biashara ya mziki. Tunaona nini mbele?
Okay, kabla ya biashara kabisa, the basic nani principle ya nani ya muziki ni nini? Ni fanani na hadhira. Kwa hiyo lazima mimi kama fanani niwafikishie hadhira ujumbe kwa namna yoyote ile. Sio tu hiyo, kuna hata swala la siku hizi unaona kuna show zingine bure, kama jana show ilikuwa bure. Kwamba sawa tunataka tutengeneze hela, lakini vile vile tuna lazima tufikishe ujumbe kwa hadhira. So kama hadhira ina hali mbaya ya kiuchumi, tunawapa bure tu ujumbe kwanza ufike. Yaani ujumbe namba moja. Kazi ya sanaa ni nini? Ya fasihi, sanaa, whatever, kuelimisha, kuburudisha. Si ndio? Kukemea, kufurahisha, kukemea. Alafu siku hizi muziki vivyo imekuwa ni kazi. Sasa na kingine ya utamaduni, kazi nyingine ya utamaduni ni kuulinda utamaduni wenyewe. Yaani moja ya kazi ya utamaduni ni kupreserve utamaduni, which means utamaduni wetu usipotee. Ndio maana walikuwa wanachora kwenye mapango vibabu ili vizazi vinavyokuja vikute ile michoro kwenye mapango vijue kilichotokea zamani. Unautunzaje utamaduni? Kwa kuurithisha kwa kizazi kinachokuja. Ndio maana tulikuwa tukienda kwa babu na bibi tunahadisiwa story na babu na bibi. Sisi tunapokuja kwa babu na bibi tunahadisia story aliyotuhadisia babu na bibi waliopita.
Wale waliopita.
Umesoma? Kwa sasa kuna haja ya kwamba sio kila kitu unaweka kibiashara, ingawa biashara iko pale pia, lakini kwamba lazima tuhakikishe wale ambao wanaonyesha wanauweza kufanya kitu kikubwa mbeleni wapewe opportunity ili waweze kukifanya kitu kikubwa mbeleni. Unawashika mkono ili waweze kufanya something baadaye.
Na wao waje
Waje watishi na wao hadisi na wao waje warithishe wanaona vizuri. Sababu wasanii wako wengi wanaimba, lakini wanaimba kwa malengo tofauti. Ukimwona mtu yuko serious, sio mbaya ukimguide aje kuwa yeye ndo, yaani umeulinda ule utamaduni kwa kumjenga yeye. Umeona? So hicho ni kitu cha msingi sana. Of course na vivyo kuna swala la biashara ambalo linakuja kwamba akifanya vizuri pia commercially itamnufaisha yeye na wewe pia inakunufaisha na inakujengea legacy na history nzuri.
Okay, sawa. Hivi challenge zetu ambazo ulikuwa unafanya Morocco pale tumezikata au tunaweza endelea?
Zile unajua nilikuwa nimeteam up na Wachata, zile kuperform kuna kitu cha basi. Yeah, kile nilikuwa nafanya na Wachata. So hopefully mwaka huu I'm talking na Boomplay, tunaweza tukafanya kitu kama kile. Sababu Boomplay now they are very supportive of music.
Tunaziboresha au tunaenda vile vile kiloko?
Tutaziboresha. Lakini kama pale ni local unaenda local.
Ile kali sana.
Yaani ile ni kali.
Ile iko vizuri.
Kwa hiyo tutaiboresha tu kwa sababu of course tukipata partners ambao wenyewe wanaelewa kile tunachokifanya ita make sense. Nimekuwa naongea na Boomplay. Boomplay ni mmoja wa watu ambao ni partners wangu wa karibu sana. So hopefully tutafanya kitu kama kile cha muendelezo zaidi. Yaani kama tunatoka Morocco and then tutaenda sijui Tandale, tutaenda wapi, sehemu Ubungo, Makumbusho, sehemu zote tutakuwa tunafanya.
Okay, sawa. Mambo?
Poa.
Shante?
Yes.
Yeah, okay. Sawa, Wakazi huyo hapo.
Wakazi ni mtu ambaye ana platform kubwa sana. Unategemea nini au unategemea kupata kitu gani nje ya mziki kutoka kwa Wakazi?
Nje ya mziki? Kwa kweli what I expect ni kwamba kujifunza kwake, kwa sababu music pia ina influence katika maisha ya mtu. Kwa hiyo yani una learn vitu apart from mziki, una learn pia jinsi ya kuwa disciplined, jinsi ya kuwork, jinsi ya unajua ile work ethic unakuwa unaijua jinsi ya kuenda huku, unafanyaje ili kufikisha kitu fulani. Kwa hiyo that's part of the thing pia. You learn hata easy life, financial status, jinsi ya kuzimanage and all that. So it all comes, lakini music pia inakuwa ipo.
Uko vizuri kwenye kujieleza sana. Unahisi kwa nini tunafanya kazi na Wakazi? Sababu hapo nisije nikachanganya madesa.
Kwa nini na?
Kwa nini tumeamua kumchagua Wakazi ndio tufanye naye kazi, au hatujaribie kututengenezea mazingira tuweze kufikia malengo yetu?
Well, I think Wakazi ana different approach ya ku manage hii mziki. Yeye anaamini kwamba mziki pia unahitaji a certain standard ya kufikisha. Yani sio kwamba unafanya mziki ili kufurahisha yani watu upite. Unajua kuna ile audience unafanya mziki lakini mziki wako hautakaa for a long time, like a long run. Kwa hiyo yeye anafanya ile mziki ambao utatengeneza legacy. Yani utakuwepo hapa, wewe utasikiliza, mtoto wako atasikiliza, the future atasikiliza, yani kutengeneza mziki ule ambao unakaa muda mrefu apart from ule ambao ukipigwa leo after few weeks ile hit ikishapita tushausahau, tunasubiri hit nyingine.
Okay. Mimi naamini anajieleza vizuri sana. Unaweza ukafikiri kwamba ni msanii wa miaka 10 iliyopita au ni msanii mkongwe, lakini kumbe ni msanii ambaye anachipukia. Mimi Watanzania ili waweze kukupokea vizuri na waweze kukubali mziki wako, wanaamini kwenye kitu kimoja tu, uonyeshe uwezo wako kidogo.
Sasa
Yeah, mbona kidogo tu.
Steam zimelipiwa, mmelipia.
Kidogo tu.
Hii work ethic is serious business.
Yeah.
Yeah, she can do whatever she wants.
Yeah.
I believe I can do it. I believe I can do it. No matter what you say. I believe I can do it. No matter what you say. I believe I can do it. You can't stop me. You can't stop me. I believe I can do it.
Oh, safi sana. Audience ambayo unaenda kuifikishia mziki, tunarudi pale pale kwenye swali langu kama nilivyomuuliza Wakazi. Audience ambayo unaenda kufikishia mziki, 95% wote wanaongea Kiswahili, na nimejaribu kufuatilia kidogo, kuna yale mambo yetu ya Kinyamwe sana, Kiingereza kingi sana, tunasemaga hivi.
Sio kweli.
Ndo naongea na sasa Wakazi, tulie kwanza.
Ah, sio kweli.
Okay, tumejipanga vipi kuwashawishi wabongo, watu, mtu ambaye yuko Kagera, yuko Kigoma, sawa, aweze kumpenda mziki wa Shanteni kwa kupitia lugha ambayo anaifahamu?
Sio kweli na yenyewe mleta sio, sitaki kumdanganya.
Tulia kwanza.
Kwa so far inabidi uwe na uhakika na asilimia zako unaziongelea kwamba 90% naongea Kiswahili. Wewe unajua huyu yeye anamlenga nani? Hujui.
Ndio maana nimeuliza swali.
Wewe unasema sio asilimia. Wewe umeweza kumwambia kwamba tunawalenga watu 90%. Yeye amekwambia anawalenga hao. Hadi hapo tu umekosea. Yaani kwamba wewe unamlazimisha anawalenga wale, alafu kama vile unaambia sasa wewe utafanyaje?
Okay, Wakazi, hebu weka sawa.
Iko hivi. Kila msanii anajua anamlenga mtu gani. Just because wewe unawezekana unahisi 90% unaongea Kiswahili, which ambayo hata sio kwanza, hiyo takwimu yako ni ya uongo, haimaanishi haongei lugha nyingine. Umenielewa? Kama mimi naongea Kiswahili vizuri, najua Spanish poquito, unaona, lakini najua Kiingereza vizuri pia.
Na Kiingereza.
Si ndio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo it's like naweza nikaa najua lugha zaidi ya moja. Kwa hiyo just because umenisikia naimba Kiingereza haimaanishi kwamba siwezi Kiswahili au kwamba watu ambao wanaimba Kiswahili hawezi kunielewa kwa sababu wewe hujui hao wanaimba lugha yao nyingine unaoelewa ni ipi.
Okay.
Kingine, wewe hujui huyu anamlenga nani kwa muziki anaofanya. Au just because kakupa kionjo cha Kiingereza haimaanishi afanye kingine.
No. Wakazi.
But then apart from that,
Nataka mimi nataka niambie.
And apart from that, msikilize anachokwambia.
Twende.
unajua Watanzania tuna ideology tofauti. Ukiangalia Tanzanians wanasikiliza nyimbo za Kiingereza nyingi, hawaelewi, lakini you feel the music. So it's not about what you say, sometimes it's what you feel. Yani mtu mwanamuziki anakuexpressia kitu gani.
Expressions, hisia zile
Kitu cha kwanza, wewe watu wa Tanzania wengi wasikiza nyimbo za South Africa. Hamna kitu hata neno hata moja unaloelewa, lakini you vibe with the beat, yani you vibe.
mnaloelewa.
Kwa it's all about kwa Watanzania wanavyoimba Kiingereza kusema kwamba wao wanataka wasikilize Kiswahili it's a lie. Labda in case kwamba hawataki, yani sijui yani iweje, lakini the point that ni kwamba unafuatilia ile expression, kwa sababu mtu unaweza usielewe, lakini when you watch the visuals, when you listen to the song, the voice, kwa sababu kila kitu ambacho kinatumika kwenye mziki, it's not about the words too, it's about what mtu ana express kwenye sauti yake.
Okay, sawa. Kabisa.
Anaweza aka express pain, mtu asiongee, lakini ukasikia tu sauti ukajua, this person is in pain, this person is happy, this person is Expressing kitu fulani. Kwa hiyo ndo hivyo, it's all about what person ana express kwenye music.
Na kuongezea hapo, kumbuka mziki siku hizi tunaupeleka kwenye social media. Hii yenyewe inaenda kwenye social media. Social media ipo kuna kitu kinaitwa www dot, which means World Wide Web. Ukishaupeleka kwenye Instagram, Twitter, wapi, kwenye www dot, tunajiuzia dunia, hatuiuzii Kigoma. Mtu wa Kigoma ataingia, ataiona, lakini haimaanishi tunamuuzia yeye. Na Kigoma Waha au sijui nini wanaongea lugha yao, hata hawadili na Kiswahili kihivi. So basic tunaiuzia dunia.
Nzima.
Kwa hiyo tusiwekane kwenye mabox, kwa sababu nyie ndio nyie narrative kama media, nyie ndio mna control narrative.
Kabisa.
Kwa sababu mkiamua kusema sasa wale watu wataelewa nini nini, unatengeneza mazingira kama vile anachofanya sio sawa au
Unaona Wakazi, unaona kanijibu, katoa jibu zuri sana.
Katoa jibu zuri.
Wewe usije ukalichanganya hapo katikati.
Sijalichanganya. Mimi nakuongezea katika jibu nililojibu mara ya kwanza, ninachosema wewe vitu vitu tofauti na ninachosema sasa hizi ni tofauti pia. Kwamba narrative point umepewa tatu hiyo, kama ni essay ile point ya tatu.
Tofauti pia, okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo nakwambia tunaiuzia dunia, tumuuzie mtu fulani specific atakayeendana nao. Kwa hiyo tukaiuzia dunia, atakayeendana nayo hiyo hisia ndio huyo huyo ndio utakuwa umemuhusu. Siku hizi hatuna muziki kwamba bwana huu unamlenga mtu wa Kigoma, si unamlenga atakayekubaliana ataendana na zile hisia, atakayesikiza content itaendana naye au hisia zitakapomkamata ndio huyo huyo unamuhusu. Unaona? Wewe unaweza ukasema kwamba mimi na nyimbo ambazo niko natoa nasema huu wimbo kwa ajili ya mademu hazijapendwa kulinganisha na nyimbo ngumu ambazo wewe ungesema hii ngumu, alafu wasichana ndio wanaipenda. It depends na ile energy niliyoimba. Chidi Benz ana energy ya hatari. Mbona ndio alikuwa anaongoza kupendwa na wasichana katika wana hip hop wote? Umenielewa?
Yeah, nimekuelewa.
Yeah.
Nimekuelewa vizuri na jibu liko very very perfect.
So yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
2020 nahisi ndo utakuwa mwaka wetu wa kufanya maajabu, right? Na tumejipanga vipi? Labda tayari tuna kazi project ambazo tayari tumeziandaa, tunaanza kuzi
Umekosea, usiseme maajabu. Kwamba 2020 unajiandaa kufanya kitu.
Wakazi, hebu tulia basi Wakazi.
Usiseme maajabu. Lazima tu control the narrative. Unaona, hii nadharia hii lazima tu control.
Okay, sawa.
Usiseme maajabu sababu una create expectation. Maajabu ni vitu vikubwa mno.
Vikubwa.
Sasa wewe nimekwambia nataka kufanya vitu vikubwa. Ndio wakati nimekwambia ndio kwanza kwa nini hiyo mwaka 20 ndio afanye vikubwa?
Kwa nini asifanye vitu vikubwa?
Wewe unajua vitu vilivyofanya mpaka sasa hivi. Unajua CV yako.
Okay, sawa, ngoja nimalizane naye.
Kwa hiyo usiseme hivyo. Mimi tunafundishana hapa, tunafundishana.
Ngoja nimalizane naye. Okay, sawa, twende. Twende.
Yes. Ana plan kufanya mambo sio vitu vikubwa.
Well, kwenye part ya mziki naweza nikasema kwamba sasa hivi natengeneza album ambayo ita include different kind of music, sio moja. Kwa hiyo ita include soul, ita include R&B, ita include pop, ita include reggae. Yani it's just an album full of different kind of music ili kupata wide range. Yani kila mtu anayependa this kind of music anaweza akapata kusikiliza in one album. That's the plan.
Wakazi, mi nirudi kwako kidogo.
Haina shida.
Mzee, umekuwa una react sana, unatengeneza vijana. Mimi sikatai, hii ndo nzuri. Lazima ukae pembeni ukiona na sisi waga tunachokonoa, unaelewa?
Lazima. Najua, I know, najua.
Na mimi nilikuwa nachokonoa tu, lakini uko makini sana. Okay, sawa. Hawa vijana kama alivyosema kwamba naandaa album na nini, tuna mziki ambao tumefanya nao au tayari tunawacha wenyewe kwanza wapige kazi zao, au utaratibu ukoje kwa wewe kwa vijana?
Mixtape yangu ya 7 inaitwa The Massacre. Chantel nilimshirikisha mule ndani. Kama unavyoona naye kwenye live shows hizo Castle Lights, hii Elements show tulifanya Elements Live, vyote hivyo ndio kinaendelea kwenye muziki pia. Kuna album inaitwa 25 Fly nimekuwa naiongelea, inakuja ambayo ni compilation ya album ya a lot of upcoming artists wengi wa Tema Nation hata Tema Swahili whatever, lakini nayo Chantel mule yumo pia. Ile album ambayo mimi nimeshirikishwa na Mzilikazi wa Afrika, ile Mboka Mboka ambayo iko na niko na Mafikizolo, niko na kina Salif Keita na Soweto Gospel, unaona imetoka mwaka jana mwishoni. Katika wimbo ambao mimi nimeshirikishwa unaitwa My Heritage, nimemshirikisha Chantel as well. So kila hatua, yani unajua mimi sifanyi collaboration just because ya ili mradi kama mtu ana fit hapa eneo fulani na kama huyu ana deserve platform kwa ajili ya kumpa more exposure and spotlight, ndio hapo anapata. Mimi nafanya naye kazi kwa karibu sana, so na mara nyingi nikiwa naandaa kazi nyingine, ikiibuka kazi mpya ambayo naona yeye anaweza ka fit in, ndio hapo hapo anakaa. Kwa hiyo it's like kuna nyimbo zipo tumefanya, zipo zitoka katika hiyo album 25 Fly, anaandaa nyimbo zake, so I'll be there first hand, unaona, lakini na hizo zishatoka. Mixtape yangu ya 7 yupo, na kwenye album ya Mzilikazi wa Afrika ile pamoja na Rafiki South Africa ambapo niko na kina nani nani yupo. So it's an international album, a very big platform, na she's also part of it. Kwa hiyo unaweza kaona hapo jinsi gani ambavyo si kwamba eti tunasema kazi hii bado huyu si wakue kwanza, na kudondosha kwenye maji hapo hapo na kutupa kwenye deep water.
Unamlowesha.
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Tuna niambie. Okay, sawa. Kwenye mziki wa Bongo Flava tunajua the way msingi yake ilivyo na nini, na Zile taratibu, si msanii kafanyaje, kapitishwa huku, kafanyaje. Wewe vijana ambao wanataka kuingia kufanya kazi na wewe, kuna issue gani ambazo unaangalia? Labda unaweza ukamuita uje umfanyie interviews na aweze kurap, au kuna project ambazo unaziandaa kuwasaka vijana?
Wanasemaga always kipaji kinakuleta, nidhamu inakuweka. It's very simple. Kama una kipaji, kila mtu atavutiwa na wewe, utakuja. And then baada hapo nidhamu ya kawaida na nidhamu ya kazi ndio utakao kuweka ubaki na sisi. It's that simple. So it's like msanii yoyote, mi kipaji kinakuletaje, mi nitakiona. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Uhitaji tu kunipigia simu afu unaanza kuchana niko na machizi. Ah, hapana kitu kama hicho. Mimi nitakuona effort zako, sababu nidhamu vile vile inabidi niione kabla hujapata shavu, wewe umejisaidia vipi? Jisaidie kabla hujasaidiwa. Unaona? So it's like, okay, what are you already doing? Are you professional kiasi gani? Au unasikiza vipi maelekezo? Unampata msanii unamwambia fanya hiki na hiki, yeye anamwambia mwanangu, namba yangu ya simu hii hapa, ni text. Yeye anapiga. Hadi hapo kwanza ushafeli.
Ushafeli.
Anamwambia okay, usinitumie wimbo WhatsApp, nitumie kwenye email. Anakutumia WhatsApp, alafu mimi naibiwa simu, baada ya hapo wimbo sina tena.
Wala tume kwenye
Lakini ukituma kwenye email, mimi hata nikiibiwa simu nikienda kwenye computer na Gmail ile ipo pale pale. Unamwelekeza mtu kwa hiyo usipofuata instruction, ndio maana nakwambia kipaji kitakuleta ndio, lakini nidhamu ndio itakao kuweka.
nidhamu itakuweka. Okay, sawa. Na Wakazi tulikutanaje?
Aha, I'm trying to remember. Sikumbuki vizuri.
Kipaji kitakuleta. Kwa kama una kipaji tu wewe ujue utadili. Mimi nadili na wasanii, ngoja nikwambie, I'm a professional. Nadili na wasanii, nadili na photographers, nadili na videographers, nadili na makeup artist, nadili na mamodo, nadili na madensa. Umeelewa? Na follow si kila kampuni unayoijua wewe, na follow kila media page unayojua wewe. Umesema nadili na wasanii wakubwa, nadili na ma underground yoyote. Yaani wewe ukiwa page yako Instagram inasema tu artist au musician, twende.
Twende.
Yani kila mtu namsikiliza na kumfuata.
Okay, sawa.
So itakuwa ni njia hiyo hiyo ndio huko kwetu.
Okay, sawa. Ndo naenda kwake sasa. Tulituma kwenye email au tulikutana vipi? Yaani uliwasiliana na Wakazi kwamba bwana mimi nataka kufanya kazi na wewe, yaani ndio swala langu napolenga. Kwamba nitumie clip kupitia page fulani au ulikutana mwanangu mimi nimaliza kazi.
Sasa yeye sikakwambia akumbuki, mimi ndo naikumbuka.
Well, I think the first time ambao tulikutana, it was through my social media.
Okay.
Yeah, alinitafuta, there was a project ambayo alikuwa anataka kuifanya, music video. Kwa hiyo akanitafuta ili tufanye pamoja, mimi niwe kama a muse pale kwenye video. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo tulivyokutana, but then the project nahisi kuna something that happened, we canceled it. Then he came to discover kwamba I sing, I do this and this, so I was like, okay, let's do this. Ndo hapo tulipoanza.
Yeah.
Wakazi malizana basi naona.
Na tupo vizuri bwana, asante kwa support. Ndipo hapa Wakazi kama kawaida, work ethic all day. Mambo mengi yanakuja, makubwa na madogo, yote yote, sio makubwa tu, tuwapa expectation ya juu sana.
Kubwa.
Tunaenda Sauti za Busara kuperform tarehe 13, tutakuwa Slow Leopard hapo, tutakuwa na performance Slow Sessions, nitakuwa na my team kama kawaida, Mopao na the Black Pearls. Mziki unakuja SSK Jaffa, the album ya SSK inakuja, 255 album inakuja, Kisimani Tour inakuja mwaka huu pia. Huu ni mwaka 10 toka mimi nimeanza kufanya muziki na ni mwaka wa pili ya anniversary ya Kisimani album. So show hiyo by March itakuwa inafanyika Dar es Salaam, nitawapa location very soon. So holla at your boy ukiniona mtaani, pay some respect, holla at everybody. Rest in peace Kobe Bryant.
Tuliona alichokifanya Khaligraph Jones. Na mimi nakumbuka comment yako ulitupia comment pale.
Amefanya nini?
Ile diss ambayo ilitokea washikaji wa Nigeria na mwanetu kutoka Kenya.
Yeah. Leta mziki wa hip hop ni mziki competitive. Unaona, na kila mtu ana believe yeye ndio the best. Kwa hiyo kila wakati tunafanya na haya majigambo. Yaani alichokifanya Khaligraph na msanii wa Nigeria haina tofauti kipindi kile rest in peace mimi na Godzilla, au tofauti ambavyo mimi labda naweza nikafanya na One au Nikki Mbishi. Unaona, au mtu mimi na Busy zamani.
Sio unaweza ukafanya, ushafanya.
Nishawahi labda I mean, Niki, mimi na Niki hajawahi kwenda back and forth ya nyimbo. Maneno hapa, lakini sijawahi kufanya naye back and forth. Nishawahi kutoaga wimbo ambao ulikuwa unamgusa Zira, Niki nini hapa na pale, lakini sijawahi kuwa na neti back and forth, anatoa najibu jibu.
Okay.
Kila mtu inabidi uamini you are the best katika hip hop, ndio jinsi ulivyo tumejengwa kwenye msingi wa majigambo. Na kitu ninachopenda anachofanya Khaligraph ni kwamba anaipa spotlight East Africa. Unajua hip hop ya East Africa imekuwa inachukuliwa poa sana. Sijui ni kwa sababu mara nyingi tunaimba kwa Kiswahili au ni kwa sababu sisi wenyewe hatujiweki vizuri au hatujiweki kibiashara, kwa sababu mara nyingi mziki wa hip hop unao shine ni ule ambao umekaa kibiashara zaidi, na sisi wetu huko katika nature yake underground, ya roots and underground. So anapokuwa anatupa kule spotlight, sisi huku tunaanza kuangaliwa, which means that MCs wa East Africa wana nafasi sasa hivi, wakitoa akisema yuko East Africa atapata heshima. Mimi nakumbuka nilivyokuwa America wakati Kwa unamwambia mimi naimba, nafanya muziki, unachukuliwa poa, lakini Akon kutoka Senegal alivyotusua mtoni, ukimwambia mtu tu Marekani kwa mimi mwanamuziki wa Afrika anakuheshimu, akasema asije akawa ndo next Akon. Umeelewa? Au Hasheem alivyoingia NBA, baada ya kuingia NBA sasa kila mtu anasema bana asije akawa ndo the next Hasheem. Unaona? Samatta sasa hivi yuko, asije akawa ndo the next Samatta. Umeelewa eh? Kwa hiyo inakupa heshima. Sasa Khaligraph kushinda West Africa, alafu nakuja kuingia tena kwenye beef malumbano na mtu vile. East Africa anapata nani, Kenya na East Africa hususan anapata spotlight. Inatupa heshima na inatujengea ile excitement ambayo tukiitumia vizuri itatu benefit.
Lakini unahisi hizi mbanga hizi diss hizi ni nzuri kwenye muziki?
Sio swala, ni swala la uzuri au ubaya. Kwani ubaya wake ni nini? Si huyu uzuri hamna, sio swala ndio kwamba hili sio swala la uzuri wala ubaya, ni swala la uhalisia, ndio vitu vinavyotokeaga na vifanyikaga.
Mimi nataka kujua uzuri wake.
Kuna kila kitu kina pros and cons, kwa sababu wewe mtu akikudisi, ukionekana wewe umeshindwa kwenye battle, inawezekana ndio ukashindwa mazima. Yaani kuna riski fulani ukiwa msanii especially established, ukionekana kwenye diss wewe umepotezwa, inamaanisha watu hawataki kusikia tena wewe kibiashara, inaweza kukuumiza, lakini inaweza ikawainua watu wawili kibiashara as well. Unaona? Na ile swala la minong'ono ya hip hop inavyokuwa inazunguka midomoni mwa watu, na yenyewe inaongeza thamani ya biashara, sababu sasa hivi kila mtu ananong'ona kuhusu Khaligraph, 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 inakukuza ile pia kibiashara, sababu ukitokea watu bana ndo yule ndo yule, inakuza, unaona? Alafu na vile creativity, sababu mtu akikudisi inabidi umrudie, ndio unamrudia, inaongeza, ina spark creativity. So kuna pros and cons. I think pros are more than the cons. Kila kitu kina pros and cons. So hiyo ni muhimu zaidi kwa upande wangu.
Okay, fresh.